Na hatimaye mwimbaji maarufu wa Ohangla Bernard Onyango Obonyo maarufu Abenny Jachiga kutoka kijijini Chiga, kaunti ya Kisumu amezikwa. Mwanamuziki huyo alizikwa usiku wa manane na maafisa wa polisi saa kadhaa baada ya wakazi waliotibua mazishi yake wakitaka kutazama mwili wake kuondoka katika boma lake. Ni nduguye pekee aliyehudhuria mazishi hayo kutoka kwa familia yake. Familia imekuwa na wakati mgumu leo kuwazuia wakazi kufukua mwili.
Mwenye anaweza lia aliye mpaka kesho kutwa, no problem, lakini hakuna mwenye anatoa Ben kwa shimo ati anarudishwa mahali.
Abenny Jachiga hakuwa anazikwa hivi. Kwa hivyo amezikwa kiubaya. Hatujui na Abenny Jachiga.
Hatujui ni yeye peke yake, hatujui ni yeye,
Sababu amezikwa usiku ama hatujui. Unaona?
Familia ya marehemu Bernard Onyango Obonyo aliyefahamika zaidi kwa jina lake la kisanii Abenny Jachiga ilikabiliwa na wakati mgumu kuwazuia wanakijiji kufukua mwili leo asubuhi ili wautazame.
Tumestuka kabisa.
Kifo yake imestua sisi, kifo yake imestua sisi.
Eh? Nobody knows who's this. Eh.
Hatujui ni yeye.
Wafuasi wake na waliopenda nyimbo zake walifurika katika boma lake eneo la Chiga, kaunti ya Kisumu, wakisema walihitaji muda zaidi kumwomboleza shujaa wao kabla hajazikwa.
Beduru machiegni, Ben kawuono onge ng'ama mulo ni ka.
Mazishi yalifanyika usiku wa manane baada ya polisi kushauriana na familia kuzuia hali iliyotokea Ijumaa, ambapo waombolezaji walitibua mazishi wakitaka kuutazama mwili. Mdogo wa mwenda zake alikuwa jamaa wa pekee aliyehudhuria mazishi yaliyofanywa chini ya ulinzi mkali.
Kufika saa 7 wakakuja wakanichukua. Nilikuwa nataka niende ni confirm kama ni yeye. Nilienda nika confirm, tukakuja naye, na waliniambia hawataki kelele. Juu mtu akianza kupiga nduru, kupiga kelele, watu wanaweza anza kuitana na mtu anaweza kufa tu sasa hapo. Nilienda nikaongea na madhe, mama akaniambia yeye hana shida, anataka Ben apumzike.
Kadhalika, familia inadai serikali ya kaunti na viongozi wa eneo hilo wamemtelekeza marehemu katika mauti, licha ya yeye kuwa mstari wa mbele kuwasifu kwa kuwatungia nyimbo.
Serikali ya Kisumu County hatujafurahia kabisa. Ben amezikwa saa 8 usiku kama mwizi na ni mtu alikuwa amejulikana. Tulikuwa tuna expect hata kama walitoa hiyo order yake ati azikwe the following day, at least wangemwacha alale kwa boma yake, watu wamuone. Au mafans zake wenye wangemwona wangetupea hiyo siku ya jana maybe wamuone. Juu watu wengi walikuwa na suggest ati hawezi zikwa the same day, at least wamwachie the whole day wamuone, kesho yake afanye nini? Azikwe ambayo ni leo.
Mbona hii yetu ilikuwa imekaziwa hivi? Na walimpima wakapata kama ako negative. So hiyo gavana wetu hakukuwa mtu poa. Acha tu nimwambie tu kweli.
Jana juhudi za polisi za kuwazuia waombolezaji kuyatibua mazishi ziliambulia patupu. Mazishi yalisitishwa waombolezaji walipolifukua kaburi na kubeba jeneza. Walizunguka nalo barabarani wakisema wanahitaji muda zaidi kutazama mwili na kumwomboleza msanii huyo aliyekuwa maarufu.
Wale watu wangerudi tena wamchukue hapo, waanze tena kutembea na yeye, kofi nipasuke anguke chini. Nilikuwa nataka aende apumzike.
Marehemu alipata umaarufu zaidi kutokana na kibao chake cha Mano Kasinde alichoimba kwa lugha ya Dholuo. Alipoteza maisha Alhamisi na mazishi yake yalipangwa kufanyika Ijumaa asubuhi kuambatana na maagizo ya serikali kuhusu mazishi nyakati hizi za COVID-19.
Madong kenda wuod Obonyo, rabuoro ninde laru.
Daniel Mule, NTV.
Nyagoli ninde laru.